Kwa jina naitwa Muharami Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo. Leo tuko hapa katika hoteli ya Stella Maris katika ukumbi huu kwa ajili ya kikao cha baraza la madiwani, na kikao kimefanyika vizuri na kimemalizika, na kuna mambo mengi tumezungumza kuhusu Bagamoyo yetu, miradi ya maendeleo ambayo imetufikia, pesa ambazo tunazipata kwa ajili ya maendeleo na vile vile hatua tuliofikia toka tumeanza mwaka huu wa fedha mpaka sasa hivi. Kwa kweli ni kikao kizuri sana na tumemaliza vizuri, ila tunapenda kuishukuru tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kiongozi wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, na nimshukuru kwa kuwa tumepokea pesa shilingi milioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 33 ya shule ya sekondari. Ujenzi ushaanza na kwa sasa hivi tunakwenda kila kukicha kusimamia kuona kwamba ujenzi ule unakamilika.
Na hili lilikuwa ni lengo la halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuweza kuendesha vikao vyake kisasa na kuweza kuokoa hela nyingi katika uendeshaji wa vikao, na badala yake hela hizi ziweze kutumika kuwaletea wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo maendeleo. Lakini pili, niendelee kuwashukuru waheshimiwa madiwani pamoja na wakuu wa idara kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kama alivyoongea mheshimiwa mbunge pale, maendeleo mnayoyaona na kila mnachokiona kinafanyika ni kwa sababu ya utulivu na ufanyaji kazi kwa pamoja kwa baraza letu la madiwani pamoja na wakuu wa idara na vitengo pamoja na ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Mimi niwashukuru kwa ushirikiano huo, na ushirikiano huo ni waahidi tutafanya mengi makubwa zaidi ya haya kwa halmashauri yetu ya Bagamoyo, kwa sababu popote penye ushirikiano Mungu yupo mahali pale na maendeleo ni lazima.
Kwa amani iliyotulia na umoja na mshikamano uliokuwepo, na ninaamini maendeleo yatakuja tu na kufikia kule ambako tunataka kufikia.
Ndani ya kipindi cha miaka miwili cha ubunge wangu imefanya mambo makubwa sana katika nyanja zote. Katika nyanja zote, nyanja za elimu, maji, afya, barabara, kila nyanja kwa kweli tumepokea pesa nyingi sana kwa ajili ya Bagamoyo yetu. Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Miwili Bagamoyo kwa kweli, yani labda niseme Kiswahili cha mjini kwamba tutaitafuta kwa tochi. Maana kuna miradi mikubwa ambayo tunategemea inakuja. Kwa mfano mradi mkubwa wa bandari ambao unategemea kuja siku si nyingi, na tumeahidiwa kabisa kwamba mradi huu mwakani unaweza ukaanza. Kwa utapoanza mradi wa bandari, basi Bagamoyo kwa kweli itakuwa sehemu ambayo ni eneo la aina yake.
Anasema wahusika wafuatiliwe ili kuhakikisha fedha hizo zilizowasilishwa kabla ya tarehe 10 mwezi wa 11. Aidha, wajumbe wa kamati ya mapato waongeze usimamizi ili kuhakikisha wahusika hawa na kiasi kikubwa cha fedha zilizokusanywa ili kuepusha uwezekano wa fedha zilizokusanywa kutumiwa vibaya.